Ni mfumo wa kompyuta ambao umepakiwa taarifa za miongo kadhaa kuhusu mazao, hali ya hewa na afya ili kuunda hifadhi data ambayo inaweza kutahadharisha jamii kuhusu uwezekano wa uhaba wa chakula. Esther Mulu na familia yake kubwa wamekuwa wakikumbwa na uhaba wa chakula kwa muda mrefu kutokana na kuharibika kwa mazao.
Yu nikunyaie na kunyae tu.
Sasa tunakabiliwa na ukame na hatujui tutapata wapi chakula.
Tene niwaukaa watethya na yu mwolyo niwaaie taiwonaa.
Wakati fulani huko nyuma tulikuwa tunapata msaada wa chakula, lakini siku hizi hauji tena.
Yu kuya yu nona ta tukwamba kutwa mavutilile kitumi nundu ngaitaya no liu tikauma ukithia taya
Sasa tutakuwa tunakunywa uji asubuhi na kusubiri mlo mkubwa jioni au siku inayofuata.
Akiwa na umri wa miaka 69, watoto wake 7 na wajukuu 25 wote wanategemea shamba lake dogo katika kaunti ya Kitui nchini Kenya ili kupata chakula.
wathama kwa wiyoo kana
Kulingana na wakfu wa kimataifa wa utafiti barani Africa, AMREF, Kitui ni mojawapo ya kaunti 6 nchini Kenya ambazo hukabiliwa na upungufu mkubwa wa mvua.
We have looked at historical data for the last 10 years,
Tumeangalia data za kihistoria kwa miaka 10 iliyopita kutoka vyanzo tofauti vya data na kusaidia hilo kuweza kujua idadi ya visa hadi ngazi ya kaunti ndogo ili kusaidia ugavi wa rasilimali kabla ya wakati ili tuweze kuingilia kati na kuwasaidia watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kupata lishe wanayohitaji haswa katika vituo vyetu vya afya.
sources, and helped that to be able to define the number of visas all the way down to the sub-county to help allocation of resources ahead of time so that we can children under the age of to get the nutrition especially at our health.
Mulu ana wasiwasi kwa sababu ya ukame na sasa wamepunguza kiasi cha chakula na hula mlo mmoja kwa siku ambao mara nyingi ni uji tu. Sasa watafiti kutoka Chuo Kikuu cha California kwa usaidizi kutoka kwa Microsoft wanaunda zana za AI ambazo zinalenga kusaidia jamii kujiandaa kwa uwezekano wa kuharibika kwa mazao na kuzuia visa vya utapiamlo.
Yu mukeka kindu kya ukumbuzi wa kwithia nimwamanya undu nzaa itonya kuendeea undu itonya.
Ukiweza kufanya utafiti na kubuni teknolojia ya kumaliza njaa, binafsi nitafurahia sana. Nitashukuru milele kwa sababu umegundua kitakachomaliza njaa inayoua watu na mifugo yao.
Watafiti wamekusanya data ya kina ya hali ya hewa huku picha za satellite za NASA nazo zikionyesha hali ya mimea, na pia wamekusanya rekodi za kimatibabu za miaka 10 iliyopita ili kuunda hifadhi data ambayo inaweza kutabiri maeneo yanayokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Samuel Mburu wa shirika la AMREF anasaidia kuunda na kuboresha programu hiyo ya AI, lakini bado kuna changamoto.
The main shortcoming, I would say, would be cost, especially when it comes to environment.
Changamoto kuu ningesema itakuwa gharama, hasa linapokuja suala la kuhifadhi data.
For this particular instance, we did get a generous sponsorship from Microsoft, but obviously, the cost implications of artificial intelligence, such as what we're working on.
Kwa mradi huu tulipata ufadhili wenye ukarimu kutoka kwa Microsoft, lakini ni wazi athari za gharama ya miradi inayohusu akili mnemba ni kubwa. Tutahitaji ufadhili zaidi.
Kulingana na AMREF, zana hii imejaribiwa nchini Kenya tangu Februari mwaka jana na matokeo yanaonyesha ubashiri wake ni sahihi kwa muda wa miezi 3 hadi 6, ingawa takwimu za hivi karibuni zaidi bado hazijatolewa. Na ingawa lengo lilikuwa katika kaunti 6 za kaskazini mashariki mwa Kenya ambazo zinakabiliwa na ukame mkubwa, AMREF inasema mfumo wake sasa unashughulikia nchi nzima. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.